Munyanderu ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu eneo la Irumu mkoani Ituri. Anasema kwa sasa wanasikitishwa kuona Wakristo wameuawa katika uangalizi wa serikali katika mji wa Komanda wilayani Irumu mkoani Ituri ambako kuna jeshi la serikali.
Na kwetu ni kuhuzunika sana kwenda kuta hiyo mauaji ambayo iliweza kupitika mjini Komanda wilayani Ituri, wilayani ya Irumu, mtaa wa Ituri, kuona kwamba jeshi yetu ya Kongo haikuweza kupambana na adui. Adui aliweza kumaliza kazi hiyo ya kiugaidi ya kuwaua watu, hakukukua kumfuatilia. Ndio maana kwetu ni kuomba kwa jeshi waweze kufuatilia huyo adui ndani ya pori. Hatutaki tena tusikie kwamba adui amerudi kwa kuja kuwaua maraia, ijapokuwa tunakuwa na jeshi, na ni kitu ambacho mpaka sasa raia wanakasirika sana kuona mauaji ya kiunyama kuweza kupitika na jeshi haikuweza kufuatilia. Adui amewaua watu wengi, amewabeba porini na hata ameweza kuchoma nyumba, anachoma hata magari.
Munyanderu amesema kwamba watu wengi wamefariki dunia zaidi ya 40 na wengine kujeruhiwa na hata wengine hivi sasa wamepelekwa katika misitu.
Mauaji ya kiunyama iliweza kutendeka mjini Komanda na inakuwa mauaji ambayo iliweza kuendeshwa na hao magaidi wa Uganda ADF MTN, na hao waliweza kuwaua watu 41 na wengi miongoni mwao wanakuwa wa Kristo wa kanisa Kikatoliki, wale ambao tunaita wa Croisé, ambao walikuwa wakisherekea sikukuu ya kueneza miaka 25, na waliweza kuwakuta mahali ambapo walikuwa wakilala, na miongoni mnakuwa watoto wa mama hata na wababa. Ila inasikitisha sana kuona hiyo mauaji kuweza kupitika.
Pikipiki, magari zimechomwa pamoja na makazi ya watu.
Na hata inakuwa shida kabambe ambayo inaleta huzuni na uchungu, kwa sababu ni kitu ambacho watu hawakukuwa na tarajia kujua kwamba adui angeweza kufika. Wamama, wa baba, vijana, watoto, kila mtu yote kwa kweli anakuwa na hiyo hofu na vilio viko vingi sana ambavyo vimeweza kujitokeza hapa Komanda, na kwa sasa hata mili za wandugu zetu kwa hii asubuhi hazijatoka mahali ambapo waliweza kuwawia, ambapo waliweza kupoteza maisha.
Watu waliouawa wakitarajiwa kuzikwa hii Jumatatu.